SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Asante Mheshimiwa Spika. Nakwenda kuchangia bajeti ya Wizara ya Miundombinu ya mwaka 2022-2023. Naomba nianze na barabara ya Mtwara Pachani inayopita Luchili, Lusewa, Magazini na Lasi mpaka Tunduru yenye urefu wa kilomita 325. Ni barabara ya mkakati, kwa hiyo tunaomba, nimeangalia kwenye listi ya barabara zile sijaona kama imetengewa pesa. Naomba sana itengewe pesa ili barabara hii iweze kujengwa, na ni barabara ya kimkakati. Na siku zote nimekuwa nikisimama nikihitaja hii barabara. Mheshimiwa Mbarawa, sijui unaona kama sauti yangu ni nzuri sana, kwa hiyo naimba tu wimbo unakufurahisha, lakini huitengei pesa ili iweze kujengwa hii barabara kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, Makambako Songea, barabara yenye urefu wa kilomita 300 ambayo inahitaji ukarabati toka ilijengwa enzi ya mkoloni. Barabara hii inahitaji ukarabati, imeharibika sana. Tunaomba sana na tumekuwa tukisema sana, na hata leo nimetazama hapa Mheshimiwa Mbarawa hujaitengea pesa yote, lakini ujue kwamba ile barabara ndio utakayopita wewe kuja Songea kule, yale makorongo na wewe yanakuhusu. Kwa hiyo athari ambazo zitatokea hata kwa watu wengine zitakuhusu hata pia wewe. Naomba sana hii barabara itengewe pesa ili iweze kujengwa. Mheshimiwa Spika, leo nilikuwa na mambo matatu tu. Jambo la mwisho linahusu kivuko cha Mitomoni. Mheshimiwa Spika, kivuko hiki cha Mtomoni ni kivuko chenye changamoto kubwa sana. Naomba unisikilize kwa makini, lakini pia unisaidie Mheshimiwa Spika. Pengine labda kwa sauti yako sisi tunaweza kupata pesa ya kujenga kivuko hicho cha Mitomoni ambacho kinaunganisha wilaya ya Songea vijijini na wilaya ya Nyasa, na kwamba ni kivuko ambacho kinaenda kuweka mkakati mzuri sana wa kiuchumi, lakini pia ni kivuko ambacho kinapita katika mto Ruvuma. Kivuko hiki kimesababisha wananchi wengi sana wamepoteza maisha, Mheshimiwa Spika. Wananchi wamepoteza maisha kwa sababu mto Ruvuma una mamba wengi sana, na kwamba wanatumia magome ya miti ili kuvuka, hakuna kivuko. Wakati fulani Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyasa na jimbo la Peramiho wamejitahidi sana kufuatilia, lakini na mimi nataka niseme kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Naibu Waziri Kasekenya, mwaka jana ambapo watu watano walipoteza maisha kwenye kile kivuko, nilimfuata na nikampa simu akaongea na wananchi ambao wamepoteza familia zao, lakini bado alivyozungumza nao bado hakuona uchungu wala hajaona huruma na wala hajatenga pesa kwa ajili ya kwenda kujenga kivuko hicho. Mheshimiwa Spika, nataka nikusomee watu ambao wamepoteza maisha kwenye kile kivuko. Inatia huzuni, inatia huruma Mheshimiwa Spika. Watu wale ni wananchi wa Tanzania, lakini tunapolalamika hapa inaonekana kama vile sijui ni ng'ombe tu au ni wadudu gani, kwa sababu hawa ni binadamu ambao wana haki ya kuishi, lakini tunalalamika kwamba kivuko pale hakitengenezwi na hakuna hatua zinazochukuliwa. Kivuko hata kama kingetengenezwa cha muda cha shilingi milioni 6 kingesaidia wananchi wale kuokoa maisha yao. Milioni 6, unataka kuniambia wizara hii haina milioni 6? Haina wizara hii milioni 6 ya kujenga kile kivuko? Nataka nikutajie Mheshimiwa Spika, uone kwenda nachangia huku natetemeka namna ambavyo wananchi wamepoteza maisha.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, nakutajia mwaka 2016 wananchi 9 walipoteza maisha kwenye kile kivuko.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Naomba unilindie dakika zangu. Mheshimiwa Spika, 2016 watu 9 waliopoteza maisha. Zulfa Mtauchila, Awetu Mohamed, Fadhili Famisi, Rajabu Saidi, Bahati Mustafa, Adija Saidi, Selemani Abdalla, Saidi Waziri, Omari Mohamed. Hao walipoteza maisha mwaka 2016. Wizara inajua watu hao wamepoteza maisha Mheshimiwa Spika. Mwaka 2017 Omari Bandawe alikuwa anavuka kwenye mtumbwi, anaendesha mtumbwi. Mtumbwi ule ulipinduliwa na mamba, akaitumbukia huko na hakuonekana mpaka kesho. 2017 hiyo wizara inajua. Omari Chinguo naye alipoteza maisha. Mheshimiwa Spika, mwaka 2021 mwezi wa 5 tukiwa kwenye bunge la bajeti, Mheshimiwa Waziri anajua watu 7 walipoteza maisha kwenye kivuko kile kile. Mheshimiwa Spika, mimi leo sipandi juu ya meza. Mimi leo sipandi juu ya meza, lakini nataka niseme hawa ni Watanzania, wana haki ya kuishi. Mheshimiwa Spika, niruhusu nipige magoti kuomba kivuko kile kikajengwe. Tafadhali sana tunaomba kivuko kile kikajengwe, kwa sababu wananchi hawa ni Watanzania na wana haki ya kuishi. Naomba leo nitaondoka na mshahara wa waziri kama sitaurudisha na Mheshimiwa Spika, siungi mkono hoja.
Haya, asante sana. Sasa Mheshimiwa Ngonyani, ulivyotoka tu hapo kwenye kiti chako ukaenda kupiga magoti, yote uliyoyasema yale hayajaingia kwenye taarifa rasmi za.
Mheshimiwa Spika, naomba, napiga magoti leo hii, siungi mkono hoja, siungi mkono hoja leo hii.
Haya, asante sana. Tumemaliza mheshimiwa. Muda wako umekwisha mheshimiwa. Asante sana. Nilikuwa tu nakwambia ili usije ukaanza kuwalaumu watu wa taarifa za Bunge.
Kanuni ambazo kanuni hizi tumezitunga wenyewe, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kumeibuka jambo ambalo sisi wabunge tunapotaka kuchangia au kupeleka kero za wananchi tunapitia utaratibu wa kujiorodhesha na kiti kinatupa nafasi kuleta kero na matatizo ya wananchi wetu waliotutuma. Lakini mwongozo huu unaotaka kuuomba, mbunge anapopewa nafasi lazima achangie akiwa kasimama. Lakini sasa kumeibuka baadhi ya wabunge wanachangia kwa namna wanavyojua wenyewe. Sasa naomba mwongozo wako. Kwa mfano, achana na jana, leo mheshimiwa mmoja amechangia akiwa amepiga magoti. Naomba mwongozo wako kupitia bunge lako. Je, katika kanuni hii, katika mwongozo huu, katika kanuni zako za bunge, hii ni sawa katika kuongoza muhimili huu wa bunge? Asante sana. Na sarakasi wameongeza na mwingine.
Aya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Wabunge, nimeombwa miongozo miwili na kwa mujibu wa kanuni yetu ya 76 wakitaka kujua jambo hilo kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Amesimama Mheshimiwa Venant Daudi Protas akieleza kuhusu uchangiaji kwa mujibu wa kanuni zetu na kwamba umeibuka mtindo ambao pengine mtu anatafuta kuchangia kwa namna ambayo anahisi anaweza kusikika vizuri zaidi. Na ametoa mfano wa mbunge anapochangia alafu anatoka pale kwenye kiti chake anaenda kupiga magoti, kwa sababu lile limetokea leo na asingeweza kutaja pengine matukio mengine yaliyotokea wakati mwingine. Lakini sasa kwa kuwa ameomba mwongozo, niseme hilo jambo haliruhusiwi. Hairuhusiwi kupiga magoti ukiwa unachangia au ukiwa unafanya kitu chochote humu ndani. Labda wale wanaopiga magoti kwa maana ya yule anayezungumza naye anaona itakuwa sio heshima na kitu kama hicho, au kama sio heshima basi anataka awe analingana naye kwa sababu amekaa. Lakini kwa maana ya uchangiaji unasimama mahali pako, unawasha kisemeo, sema hoja zako zitasikika bila kufanya kituko chochote kingine. Kwa hivyo kwa sababu hili limeombwa kwa leo, niseme hairuhusiwi. Na vivyo hivyo hairuhusiwi kupiga sarakasi humu ndani. Na kwa muktadha huo huo asije mwingine akafanya jambo ambalo linaashiria kwamba anachangia kwa namna ambayo nimeshatoa hapa maelekezo. Sasa huyo atakuwa anataka tuchukue hatua zingine na tutafanya hivyo kwa sababu tumejiwekea hizi kanuni kwa sababu jumba hili ni rasmi sana. Kwa hiyo kwa urasmi ule lazima na sisi wabunge tuwe rasmi. Ndio maana tunaitwa waheshimiwa wabunge. Kwa hivyo na sisi lazima tuwe rasmi. Sasa kuna jambo lingine hapa nakumbushwa kwamba nakulia je? Waheshimiwa wabunge, sasa kuhusu kulia, kulia ni hisia. Kulia ni hisia. Labda kama mtu amefanya cha ziada katika huko kulia kwake akaamua sijui kufanya kitu cha tofauti, hapo tutachukua hatua.
Lakini kulia ni hisia, ni tofauti na haya mengine ambayo yanaashiria kufanya jambo la ziada. Kwa hiyo kimsingi hayo mambo humu ndani ni marufuku.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.